Mwa Bwana
Wapendwa watazamaji wa Robert TV ama Facebook, anayeongea nanyi ni Bishop Robert, na hii ni Dar es Salaam Airport. Tuko Julius Nyerere International Airport, Dar es Salaam, tayari kwa safari ya kwenda Uingereza. Na watu wa Uingereza tukutane kesho kunako saa 4:30 tutakuwa Heathrow Airport kule London. Na nichukue nafasi hii kuwatangazia wale wote mnaotazama Robert TV, Bishop ameingia hatimaye sasa Uingereza. Muda si mrefu utakuwa Uingereza, huku ni usiku, lakini kesho tutakuwa tumewasili pale. Waambie watu kutoka sehemu mbalimbali waje waombewe bure, hamna maji wala mafuta wala pesa, ni kwa jina la Yesu tu. Lakini sikie neno la Mungu pia, ndio uzima na ndio afya. Na kwa sababu hiyo jitahidi kushare clip hii kadri utakavyoweza katika jina la Yesu. Kama unavyoona nyuma yangu wako wanangu wako tayari hapa kunisindikiza, lakini wako wengine kwenye maombi huko kila mahali. Bwana awabariki sana. Na kwako mpendwa ulioko Amerika, nichukue nafasi kuomba radhi. Dayton itakuwa tarehe 12, tutakuwa tarehe 14 na 15, alafu tarehe 21 na 22, alafu North Carolina tutakuwa tarehe 29 na 30. Hiyo kuwa na dharura ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo nichukue hii kuomba radhi sana, lakini tutakuwa Dayton na vile vile tarehe 14 tutakuwa North Carolina. Kwa hiyo ukipata clip hii pia share kwa wengine ambao wameshaomba vacation, wameshaomba likizo huko, ili wapate nafasi kuja tarehe hiyo. Tafadhali wafikishie kwamba haitakuwa tarehe 30, tutaifanya tarehe 7. Any inconvenience caused is deeply regretted. Bye bye. Mungu awabariki kote Facebook na YouTube. Bwana awabariki. Asante, asante wanangu, Mungu awabariki, mkae salama.
kutumika.
Injili ihubiriwe, agizo lake Yesu, kote humu ulimwenguni, na wale wenye dhambi wapate kuokoka na kutubu dhambi. Nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda. Nitume, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda. Nitume Bwana, nitume, shambani mwako nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda. Nitume Yesu, nitume, niko tayari, niko tayari, nami nitakwenda. Nitume Baba, nitume, kazini mwako nitume, nami nitakwenda. Nitume.
Shaka twende sambamba sasa. Somo letu lina kichwa MTUMWA HAJUI ATENDALO BWANA WAKE. MTUMWA HAJUI ATENDALO BWANA WAKE. Tunasoma kitabu cha Yohana sura ile ya 15, Yohana 15, Yohana sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari wa 15. Yohana sura ya 15 mstari wa 11 mpaka wa 15. Biblia inasema hivi: hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu, mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa kuwa mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba nimewaarifu. Amina. Tunajifunza somo hili kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, mtumwa hajui atendalo bwana wake, na kipengele cha pili, kutoa uhai kwa ajili ya rafiki. Kipengele cha kwanza, mtumwa hajui atendalo bwana wake, na kipengele cha pili, kutoa uhai kwa ajili ya rafiki. Kwanza, tunapoona mtumwa, nyakati za Biblia, mtumwa hakuwa na thamani yoyote. Mtumwa alipoletwa alichukuliwa kwenye mapigano, alichukuliwa kwenye makabila mengine yasiyo ya Israeli. Kama kungekuwa na mtumwa wa Kiisraeli, basi angekuwa aidha na deni au ana maisha tofauti sana. Lakini Mungu alisema msiwafanye ndugu zenu watumwa, lakini mna ruhusa kufanya watumwa wale watu wa makabila mengine. Kwa hiyo watu walipoenda vitani walileta watumwa kutoka huko, wakawaweka kwenye mashamba, wakawaweka kwenye shughuli zao za mifugo, wakawaweka kwenye kazi duni kwa ajili ya kuwafanyia kazi kwenye mashamba yao. Amina. Aha. Kuwafanyia kazi kwenye mashamba yao. Na kwa misingi hiyo, mtumwa yoyote alikuwa maskini automatically kwa sababu ya shughuli alizokuwa anafanya. Hakuwa na kipato kinachomwezesha kujikimu. Alitegemea ujira kutoka kwa bwana wake siku akifurahi. Watumwa nyakati za Biblia walikuwa walipwi, ilikuwa ni furaha ya tajiri. Unafanya kazi lakini una kipato, unalima una kipato, utafanya kazi za bwana wako, ujira wako ni chakula na malazi unayolala. Walikutoa nchi za mbali kabisa wakakuleta kwa mtumishi pale. Kwa sababu hiyo umaskini wako ulikuwa dhahiri. Amina. Na hata Mungu akasema kuna wakati kila baada ya miaka 50 basi ilikuwa ni sheria kuhakikisha mnawafungua watumwa, mnawasaidia watumwa maskini na kuwasaidia watoke kwenye umaskini wao kama Mungu amekubarikia. Angalia kwa mfano Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Mtu mmoja mwenye sauti hapa asome kuanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 11. Labda hebu tufanye hadithi kwa fupi, twende moja kwa moja mstari wa 12.
Kumbukumbu 15 mstari wa
12 mpaka 14, 15.
ikiwa nduguye mume wa Kiebrania au mwanamke wa Kiebrania akiuzwa kwako, naye amekutumikia miaka 6, basi mwaka wa 7 mwache huru aondoke kwako. Nawe utakapomwacha huru aondoke kwako, usimwache aende zake mikono mitupu. Umwangalie kwa wema katika kundi lako na sakafu yako ya nafaka na kinu chako cha divai, mpe kama alivyokubarikia Bwana Mungu wako. Nawe kumbuka kwamba ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, akakukomboa Bwana Mungu wako. Kwa hiyo mimi nakuamuru neno hili hivi leo. Hata itakuwa akikwambia, siondoki kwako, kwa sababu amekupenda wewe na nyumba yako, kwa kuwa yu hali njema kwako, ndipo utwae uma uupenyeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako milele, na kijakazi chako naye umfanye vivyo. Wala usione ugumu utakapomwacha huru kuondoka kwako, kwani amekutumikia miaka 6 kwa ujira mara mbili wa mwajiriwa, na Bwana Mungu wako atakubarikia kwa yote utakayofanya.
Aha, tumepata picha mtumwa alikuwaje? Mtumwa alikuwa anatumika, hana kitu. Siku ya kumwacha huru kwa Mwebrania itakuwa miaka 6 tu. Kwa mataifa alikuwa anatumika miaka yake yote 50. Ndio ilikuwa siku ya kuachiwa huru watumwa. Ni siku ya watumwa kuachiwa huru baada ya miaka 50. Sasa ikiwa unataka kuondoka kwako, mpe kwa mkono wako wote. Ikiwa unasema siondoki, sina pa kwenda, hana nyumba, hana maisha, lakini hajui pa kwenda, anataka kutumikie, basi unachukua uma, unaenda kwenye mwimba mlango, unampenyeza damu, inabaki kama amesaini pale, anakuwa mtumishi wako milele na milele. Tunaona mtumwa. Watumwa wakati wa ujima, wakati wa wakoloni katika nchi za Afrika, mtumwa alikuwa hana malipo ya aina yoyote. Analima mashamba, analima mkonge, anajenga reli, anafanya kazi bila ujira wa aina yoyote. Amina. Na hata ukienda Amerika utakuta wale watumwa wa zamani wanaita Black American, wao wamekataa kufanya kazi, hata wakiwapa ajira hawazitaki tena, maana ajira za kule nyingi ni hizi za kawaida. Kwa hiyo wamekataa, wanataka, wamesema tumetumikia nchi hii sana, hatuwezi kuendelea kuwa vibarua tena, tunataka mtulishe bure. Tumetengeneza uchumi wa kutosha hapa Amerika, mtulishe bure, mtupe kila kitu. Kwa hiyo kuna posho inatoka kwa serikali kwenda kwa Black American, wanalipwa kila mwezi kwenye akaunti zao, hawafanyi kazi, wanatumia zile hela kuvuta bangi, kula madawa ya kulevya, kufanya uhuni tu, kununua magari na kufanya vitu vingine. Ndio wakorofi sana kwa nchi ya Amerika. Ukimkuta Black American ni hatari kuliko mtu mwingine yote. Ukimbagua kidogo anapambana. Ndio unasikia wale waliokubali hawakubali kunyanyaswa, wanasema tumetumika sana, tunahitaji uhuru wetu. Lakini huko nyuma babu zao walifanya kazi nzito bila ujira wa aina yoyote. Are we together? Aha. Sasa mtumwa hakuwa anajua analotenda bwana wake. Ujui bwana ana mipango gani, ujui anataka kufungua duka, anataka kulima mashamba, ana mpango wa kupata hela kuuza lile eneo, ahamie eneo lingine. Hayo mambo ya kuuza eneo unaweza kumwambia mtumwa? Nauliza, unaweza kumwambia mtumwa? Huwezi kumwambia mtumwa. Unataka kuoa, mtumwa hana habari. Unataka kuoza, mtumwa hana habari. Nyakati hizo hakuwa na habari. Chochote unataka kukifanya, mtumwa alikuwa hana idea aina yoyote. Ajui unaloliwaza, ajui unalotaka kufanya. Do you get my point? Aha. Nataka uelewe vizuri, maana baadaye nitakurudia kwa maswali haya haya. Ndio maana nakuuliza hapo, unanielewa vizuri? Kama uelewi ni bora nirudie. Umenielewa? Sijasikia, umenielewa? Ni miongoni mwa watumwa unatakiwa uitike kwa nguvu zako zote. Ehe, hebu twende taratibu, mtanielewa tu. Sikiliza. Kwa hiyo mtumwa hakujua anachofanya bwana wake. Amina. Lakini rafiki anaweza kujua mambo mengi sana kuliko mtumwa. Ukiwa na rafiki mnayeelewana, anajua siri. Ukitaka kuoa utamshirikisha, ukitaka kuolewa utamshirikisha, ukitaka kufanya jambo fulani utamshirikisha. Mtumwa, rafiki wa mtu anajua siri za rafiki yake. Amina. Angalia mfano wa urafiki kwa Daudi na Yonathani. Angalia Biblia inavyoeleza urafiki. Biblia inasema katika Mithali pia, heri kupata rafiki. Wakati mwingine inasema rafiki anaweza kuwa bora kuliko mtoto. Amina. Hebu tuanze na Mithali, tuanze na Kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, tunamuona Daudi na Yonathani wakiwa marafiki wa kutupwa. Sura ya 18 ya Samueli. Tumepata 18 mstari wa kwanza anasema hivi, kuendelea wa kwanza labda mpaka wa pili. Ikawa Daudi alipokwisha kusema na Sauli, roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe. Amina. Sauli akamtoa siku ile, wala hakumwacha rudi tena nyumbani kwa baba yake. Nao Yonathani na Daudi wakaidiana, kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Ndipo Yonathani akalivua joo alilokuwa amelivaa akampa Daudi, na mavazi yake, na hata upanga wake pia, na upinde wake na mshipa wake. Basi Daudi akatoka kwenda kila mahali alipotumwa na Sauli, akatenda kwa akili. Sauli alimweka juu ya watu wa vita. Jambo hili likawa jema machoni pa watu wote na machoni pa watumwa waheshimiwa wanane, watumishi wa Sauli pia. Kwa hiyo utaona Yonathani na Daudi walipendana kama chanda na pete, kama kidole na pete. Amina. Wako marafiki, unaweza kuwa marafiki, rafiki yako anaweza kuwa msiri wako, akajua mambo kuliko mtumwa wa ndani. Angalia Mithali inazungumza pia juu ya swala hili. Mithali 18, Mithali 18 mstari ule wa Mithali 18 mstari wa 24. Nisomee kaka yoyote. Lete maiki pale kwa Lucas, soma.
Mithali 18 mstari wa 24. Ajifanyaye rafiki wengi ni kama uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Rudia tena.
Ajifanyaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu.
Tusome wote hapo. Ndio. Biblia inazungumza habari ya urafiki sehemu nyingi nyingi, lakini muda wetu hautoshi, hebu tuishie hapo tupate picha. Utaona ukiwa na marafiki wengi pia ni kwa ajili ya kufanya nini? Uangamivu wako. Wale marafiki si wote wema, si wote wazuri, wanaweza kukuletea madhara makubwa sana. Lakini yuko rafiki mmoja kama Jonathan na Daudi walipendana sana kama chanda na pete. Walipeana mpaka majoo, mpaka moyo, akampenda kuliko moyo wake. Sasa Yesu anapozungumza sasa, baada ya kujua mifano miwili, hebu turudi. Yesu anapozungumza, siwaiti tena watumwa, bali nawaita, amini, mtumwa hajui atendalo bwana wake, bali nawaita rafiki. Manake ujue daraja ambalo unapanda baada ya kuwa mtumishi wa Mungu. Unatoka kuwa mtumwa unaenda kuwa rafiki. Ni hilo ni jambo la msingi kabisa la kujua katika imani. Hizo ni pointi za kumpiga shetani. Hiyo ni nafasi ya kuomba mbele za Mungu kwa kutumia vifungu hivyo. Ni nafasi ya kumwambia Mungu, mimi ni rafiki yako. Amina. Lakini hebu tuchunguze urafiki wetu na Yesu. Sikiliza. Rafiki ana siri kuliko Kuliko mtumwa. Mtumwa hajui anachofanya bwana wake. Rafiki anajua anachofanya rafiki yake. Kwa hiyo Yesu anasema nitawaita rafiki mkiwa na sifa gani? Tukiyatenda anayotuamuru. Kama hatutendi tutaendelea kuwa watumwa. Kama tukitenda anayotuamuru tumekuwa rafiki. Kwa hiyo kumbe kwenye wokovu ziko daraja. Amina. Kuna watu wakiokoka wao wanachojua ni Bwana asifiwe tu. Basi wanafikiri Bwana asifiwe zinawapeleka mbinguni. Bwana asifiwe wataweza kushinda mapepo na majini. Bwana asifiwe zinaweza kufanya wapigane na adui zao na kuwashinda. Hapana. Mpaka utoke uvuke daraja uwe rafiki wa Yesu. Amina. Lakini urafiki unatengenezwaje? Kwa nini mtu anakuwa rafiki yako? Hebu mshike jirani yako muulize, wewe ni rafiki yangu? Ehe. Wewe mshike tu hata kama hataki. Wewe ni rafiki yangu, akupe majibu halisi. Kama sio sema sio. Amina. Sasa hebu tujifunze kidogo, mnisaidie. Urafiki unaanza na nini? Nini vinawafanya kuwa marafiki? Eh? Niambie Lamek.
Jambo la kwanza linalomfanya mtu kuwa rafiki wa mtu mwingine ni kwanza ni kufahamiana.
Aha.
Na baada ya hapo kuna mambo ambayo mtashirikiana ambayo yatatengeneza uaminifu kati yenu ninyi ili muendelee kushirikiana.
Mwingine niambie. Ndio. Janet.
Mtu akija kuwa rafiki yako
Ngoja kwanza. Wewe rafiki yako nani? Haya, endelea.
Mtu akija kuwa rafiki yako kwanza, mfano mnalingana umri, mazingira yanayowazunguka, mnakaa wote muda mrefu, mnasimuliana mambo mengi, unafanya naye kazi ofisi moja, anakuwa rafiki yako, unafanya naye biashara ni rafiki yako, jirani yako ni rafiki yako, kuna kitu kinawaunganisha hadi mnakuwa marafiki.
Aha. Makofi kwa ajili yake. Ndio. Mnakuwa na common interest. Mna vitu vinavyofanana. Inaweza kuwa umri, inaweza kuwa classmate, inaweza kuwa mlipigana vita pamoja. Amina. Mnaanzia huko. Kuna mahali mnaanzia kuwa marafiki. Mnafanya biashara zinazofanana, ama wote kuna kitu kinaunganisha. Wote mnataka kuoa, wote mnatafuta wachumba. Lazima maongezi yenu wote mnaangalia wasichana wa kuwaoa. Mna wagrade, huyu anafaa, huyu hafai, je huyu, mna share vitu vya namna hiyo. Ni vigumu kuchukua Joktani aende kushare na Msuro kwamba anataka kuoa, niambie nani anafaa. Utaona hivi vitu haiwezekani. Sisi ndio? Inawezekana ukienda kwenye mazingira tofauti, lakini kikawaida haifanyi nini? Haiwezekani. Atatafuta watu wanaofanana. Na mara mkishaoa ule urafiki wakati mwingine unakufa. Kilichowaunganisha kile kinaisha, unaona huyu sio daraja lako tena. Kama hajaoa kuna mambo hayajui, kuna mambo hayafanyi, kwa hiyo unaona hafai, unakufa automatically. Amina. Lakini mkiendelea mbele, mkiwa mmeoa wanawake wote wakorofi, mnarudi tena, urafiki wenu unarudi tena. Bwana, mimi mke wangu mgomvi, mimi mke wangu nakiri. Yaani nimepata balaa sijawahi kuona. Amina. Hivyo hivyo kwa wasichana, nimepata balaa sijapata kuona. Kuna vitu vitatuunganisha. Ni kweli? Tutoke huko. Sasa tunapozungumza urafiki na Yesu, kuna kitu kinatuunganisha. Huwezi kusoma tu andiko hilo ukasema mimi rafiki yake na Yesu. Haiwezekani hivyo. Kuna vitu vinatuunga na Yesu.
Vinaweza kufanya atuite rafiki. Ni lazima, jambo la kwanza, utubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha. Uache ugolo, uache sigara, uache pombe, uache uzinifu, uache wigi, uache mikorogo, uache mwanamke kuvaa suruali, uache dhambi kabisa. Yesu na dhambi ampatane, amweze kuwa marafiki. Amina. Kwa hiyo hata ukiimba Yesu ni rafiki yetu akae mbinguni, hawezi kukaa moyoni. Lazima aendelee kukaa wapi? Ukishaokoka akawa rafiki yako, usemi anakaa mbinguni, unasema anakaa moyoni. Amina. Hebu imba. Kae moyoni. Yeah. So, Keti. Tulikuwa wapi wakati tunaachana na mambo ya umeme? Huko Ruta uzembe, muda wote mnahangaika kuweka umeme, umeme, kuconnect. Mshaona Jumapili kuna mawingu ya mvua, achana na habari ya umeme. Umeme kule si unaujua? Weka generator moja kwa moja. Kuna mafuta kiasi gani ya kushindwa kuwaleta? Huu ni uzembe. Hatuwezi kuwa na kanisa la watu 10, 20 tukashindwa kununua mafuta. Haiwezekani. Hatumpendi Mungu. Mungu sio rafiki yetu. Amina. Mungu akiwa rafiki yetu, kila mtu ana shauku kuwa na rafiki yake. Amina. Kila mtu akiwa ana rafiki yake, unataka rafiki yako asikwazike. Ni kweli? Asikwazika. Kwazika kidogo, umeshawahi kuosha vyombo. Umechukia, umenuna, mtengeneze urafiki uendelee. Na Mungu hatutaki kuona Mungu ananuna. Amina. Kwa hiyo kila mtu mwenye hela aitoe kwa ajili ya Bwana, lazima IC wake vizuri kama hivi. Piga makofi za Bwana. Ndio. Amen. Asante sana. Na wewe unanisikia kwa YouTube hivyo hivyo kadhalika, hakikisha unajitoa, sio mtu wa kuangalia tu na kukaa huko kimya. Tutajifunza vizuri hapa, utaenda kuelewa vizuri. Ndio. Labda niendelee, muda wetu unakimbia, tumeshaumaliza nusu saa, karibu saa nzima tupo kwenye kusubiria umeme. Somo letu lilikuwa linaitwaje? Julius. Somo letu linaitwaje mchungaji Stadius?
MTUMWA hajui atendalo bwana wake.
Sawa, Julius, tulikuwa tumeishia wapi?
Tushia kwamba mtu akiwa rafiki ya Yesu inabidi kwamba amaanishe dhambi kuziacha. Kama kwa mlevi aache ulevi.
Makofi kwa ajili yake. Sawa sawa. Ndio. Sasa mtu akiwa rafiki wa Yesu, kuna sifa za kuwa rafiki. Wako watu wanasoma Biblia hizi, wanaimba nyimbo ambazo tumeziimba, lakini hazina application kwao. Hazina maana yoyote. Kwa sababu wanaimba vizuri sana, lakini kwao wakifika kwenye matatizo hawezi kumuita rafiki akaja. Ni kweli? Kwa sababu gani? Ukiwa na dhambi Yesu haitiki. Aji. Amina. Sasa ukitaka Yesu awe rafiki yako, sifa ni kuacha dhambi, ni kutubu dhambi kwa kumaanisha kuokoka. Na sifa ya pili, ukishatubu dhambi, ni kujifunza neno na kulifanyia kazi. Mtakuwa rafiki zangu mkiyafanya ni waamuruyo. Kuna watu wengi kwenye imani hawafanyi ambayo Yesu ametuamuru. Tunasema Bwana asifiwe tu, shalom tu, sijui majina majina mbalimbali, lakini hatutende atuamuruyo Yesu. Ni wezi wa zaka, hatuendi kwenye kusanyiko kusikia maneno ya Mungu ya kweli, hatuendi kushuhudia, hatuombi, hatuna mifungo ya mara kwa mara, tunangoja mbiu ya kanisa, hatujitoi kwa ajili ya kazi ya Bwana, kwa ajili ya utumishi wake. Mtu akiwa rafiki yako unajitoa. Angalia katika kitabu cha Samueli. Tulisoma Samueli wangapi saa zile? Sura ya ngapi? 18. 18 mstari wa ngapi?
Angalia sura ile ya tupate picha, labda sura ya 20 hivi tupate picha. Tunaenda kwa haraka haraka, ametutoa kwenye mtiririko mzuri tuliokuwa tunaenda nao. Mstari wa kwanza labda tutaanza. Kisha Daudi akatoka Nayothi huko Rama, akakimbia aende kwa Yonathani akisema mbele yake, nimefanya nini? Uovu wangu ni nini? Dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini, hata akaitaka roho yangu? Naye akamwambia, hasha, utakufa. Angalia, baba yangu atendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha jambo hili? Sivyo usemavyo? Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema, Yonathani asijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Ndipo Yonathani akamwambia Daudi, kadri roho yako itakavyo nitakutendea. Naye Daudi akamwambia Yonathani, tazama, kesho ni mwandamo wa mwezi, nami hainipasi kukosa kuketi chakulani pamoja na mfalme, lakini niache nijifiche bondeni hata siku ya tatu jioni. Baba yako akiona ya kuwa sipo, basi sema, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende upesi Bethlehemu mji wake, kwa maana iko huko dhabihu ya mwaka kwa ajili ya jamaa yake yote. Basi akisema ni vema, mimi mtumishi wako nitakuwa na amani. Baada akikasirika, ujue ya kuwa alinikusudia au amekusudia kutenda jambo baya. Basi unitendee mema mimi mtumishi wako, kwa sababu umenitia mimi mtumishi wako katika agano la Bwana pamoja nawe. Lakini nikiwa na uovu moyoni mwangu, uniue wewe mwenyewe. Kwa nini kunileta kwa baba yako? Naye Yonathani akasema, haya na yawe mbali nawe, kwa maana kama ningejua ya kuwa baba yangu amekusudia kukutenda neno baya, je, nisingekwambia? Basi Daudi akamwambia Yonathani, ni nani atakayeniambia ikiwa baba yako amekujibu maneno makali? Yonathani akamwambia Daudi, twende zetu nje mashambani. Wakatoka wote wawili wakaenda mashambani. Naye Yonathani akamwambia Daudi, Bwana Mungu wako wa Israeli awe shahidi, nitakapokuwa nimekwisha kumuuliza baba yangu kama wakati huu kesho au siku ya tatu, angalia kama liko neno jema la kumfaa Daudi, je, nisikupelekea bali kwa kufunulia neno hili? Bwana nitendee mimi Yonathani hivyo na kuzidi, ikiwa yampendeza baba yangu kutendea mabaya, nisipokufunulia haya na kupelekea uende zako kwa amani. Na Bwana na awe pamoja nawe kama alivyokuwa pamoja na baba yangu wakati huo. Naye utanionyesha fadhili kwa Bwana ili nisife, si wakati huu tu maadamu mimi ni hai, lakini pamoja na hayo hata jamaa yangu pia, hata kuondolea kabisa fadhili zako, la hata wakati ule Bwana atakapokuwa amemwondoa kabisa adui za Daudi wote pia katika uso wa nchi. Basi Yonathani akafanya agano na jamaa ya Daudi akisema, Bwana naye atayataka mikononi mwa Daudi, atayataka mikononi mwa adui zake Daudi. Naye Yonathani akamwapisha Daudi mara ya pili kwa ajili ya upendo uliokuwa nao kwake, kwa maana alimpenda kama alivyopenda roho yake mwenyewe. Kisha Yonathani akamwambia, kesho ni mwandamo wa mwezi, nawe usikosekane, kwa sababu kiti chako kitakuwa hakina mtu. Nawe ukisha kungoja siku tatu, shuka upesi ufike huko huko likojificha siku ya shughuli ile, nawe kaa karibu na kile kilicho kichuguu kule, nami nitapiga mshale mitatu kando kando yake, kana kwamba ninapiga shabaha. Kisha angalia, nitatuma mtoto na kumwambia, nenda ukaifuate mishale. Hapo nikimwambia yule mtoto, tazama mishale ipo upande wa huu uitwae, basi uje, maana iko amani kwako, maana hapana hatari kama Bwana aishivyo. Bali nikimwambia yule mtoto, tazama mishale iko huko mbele yako, Basi ondoka, ondoka zako, kwa maana Bwana amekuamuru uende zako. Na kwa habari ya neno tulilonena wewe na mimi, angalia Bwana yu kati ya wewe na mimi. Amina. Urafiki huo. Huko baadaye ukisoma hadithi kwa muda wako, Sauli alikuwa anamtafuta amuue Daudi. Aliyemwepusha asimuue ni mtoto wake, kwa sababu alimpenda rafiki yake. Amina. Lakini walipeana ahadi kwa upendo. Kwa nini tumesoma andiko hili? Tumetoka wapi? Yes. Thompson pale.
Toka kwenye kujua rafiki, kwamba rafiki anakuwa namna gani.
Kujua rafiki yukoje? Kuna mahali tumetoka. Tumetoka wapi? Ndio. Nani pale? Faraja? Faraja yule pale.
Umetoka kwamba mtu akiwa rafiki yako lazima ajitoe kwako.
Yes. Mtu akiwa rafiki yako lazima afanye nini? Aliyejitoa hapa ni nani? Aliyejitoa ni nani? Yonathani. Kwa nani? Rafiki yake. Babake alikuwa, ukisoma huko mbele alivyomwepusha, babake alimtukana sana. Pumbavu, alikuwa anakusudia kumuua kwenye kiti chake pale. Alimwekea mitego, alimwekea sumu, alimletea madhara. Anaonekana yuko juu kwenye kikao, lakini lengo ni kumuua yule kijana. Kama Mungu asingempa hekima kumpata rafiki ambaye yuko kwenye baraza ili ampe taarifa, angelikufa. Amina. Labda mnaonekana maandiko hamjawahi kuyasoma. Hebu tuendelee mpate picha. Sura ya ngapi? Wapi huko? Samueli wa kwanza sura ya ngapi? Ya 20. Aha, ngoja nirudi tena hapa kwa haraka haraka. Mstari wa ngapi tumesema? 24. 24? Ndio. Basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandama mfalme akaketi kula chakula. Mfalme aketi kitini mwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathani alikuwa mbele yake, Abneri naye akaketi karibu na Sauli. Lakini mahali pake Daudi palikuwa hapana mtu. Kumbuka Abneri ni amiri jeshi mkuu. Aha. Kushoto kwake kulikuwa na huyo kijana. Huyu alikaa kulia kama unasoma vizuri. Lakini Sauli akusema neno siku ile, maana alidhani ya kuwa amepatikana na neno, labda anaumwa, labda anaharisha. Hakutakata, maana yake ana shida fulani. Akosi yeye akutakata. Hata siku ya pili baada ya mwandamo wa mwezi, mahali pake palikuwa hapana mtu. Basi Sauli akamwambia Yonathani mwanawe, mbona mwana wa Yese haji kula chakula jana wala leo? Na Yonathani akamjibu Sauli baba yake, Daudi alitaka sana nimpe ruhusa aende Bethlehemu. Akasema, tafadhali nipe ruhusa niende, kwa maana jamaa yetu wanadhabihu mjini kwetu, na ndugu yangu ameniamuru niende. Basi sasa kama nimeona kibali machoni pako, na kuomba niondoke nikawatazame ndugu zangu. Ndiyo sababu ya hakuja mezani pa mfalme. Basi hasira yake Sauli kawaka juu ya Yonathani, akamwambia, wewe mwana wa mwanamke mkaidi asi, je, mimi sijui ya kuwa umemchagua huyo mwana wa Yese kwa aibu yako mwenyewe na kwa aibu ya uchi wa mama yako? Maana wakati mwana wa Yese akiwa hai juu ya nchi, wewe utafanikiwa wala ufalme wako. Basi sasa peleka ukamlete kwangu, maana hakika yake atakufa huyu. Yonathani akamjibu Sauli baba yake, akamwambia, auawe kwa sababu gani? Amefanya nini hasa? Sauli akamtupia mkuki wake ili kumpiga. Basi Yonathani akajua ya kuwa baba yake ameazimu kumuua Daudi. Basi Yonathani akaondoka pale mezani mwenye hasira kali, wala hakula chakula siku ile hata siku ya pili ya mwezi, kwa sababu alimhuzunikia Daudi sana, na kwa sababu baba yake anataka amini baba yake amemwaibisha. Hata asubuhi yake Yonathani akatoka kwenda shambani, wakati ule walioagana na Daudi, na mtoto mdogo alikuwa pamoja naye.
Akamwambia mtoto wake, piga mbio ukanifuate mshale niipigayo. Na yule mtoto alipokuwa akipiga mbio, akapiga mshale ukapita juu yake. Na mtoto alipofika penye ule mshale aliopiga Yonathani, Yonathani akampigia mtoto kelele akisema, je, mshale si uko mbele yako? Yonathani akampigia mtoto kelele, haya, ima usikawie. Mtoto Yonathani akaikusanya mishale akaenda kwa bwana wake. Lakini yule mtoto hakujua lolote la Yonathani na Daudi, ndio waliojua habari ya lugha ile. Naye Yonathani akampa mtoto wake silaha zake, akamwambia, nenda ukachukue mjini. Mara baada alipokuwa amekwisha ondoka yule mtoto, mara Daudi akatoka mahali pake karibu na kile kichuguu, akaanguka kifudifudi, akajinama mara tatu, akabusiana, wakaliliana, hata Daudi akazidi. Na Yonathani akaapia kwa jina la Bwana ya kwamba atakuwa kati ya mimi na wewe na kati ya uzao wangu na uzao wako milele. Daudi akaondoka akaenda zake, Yonathani naye akaenda zake mjini. Tuishie hapo, nisikilize mimi. Unaona, urafiki umemwepusha nani? Daudi asife. Baba yake alikusudia kumuua Yonathani, alikusudia kumuua nani? Daudi. Lakini kwa sababu ya urafiki ule alimwepusha. Kwa misingi hiyo, mtu akiwa rafiki, ukiwa rafiki wa Mungu, ukiwa rafiki wa Yesu, basi ujue Mungu anataka ujitoe kwa moyo wako wote. Leo tuna walokole hawawezi kujitoa. Ukiwaambia kazi ya Mungu ni shida, wakienda kununua nguo wanachekelea, wakitoa sadaka mazaka wanalia, wakisikia matoleo wanalia, wakisikia kazi ya Mungu wanasikitika. Ukiwaambia nauli 50,000 kwenda Tabora kuhubiri, 50,000 kurudi, hiyo kwao ni pesa nyingi ya kulalamika sana. Lakini wakienda kununua magauni wanachekelea, kwenda kununua simu ya smart wanafurahia. Ukiwaambia kutoa hela kwa ajili ya vitu vya sherehe, harusi, wanafurahia. Wakiambiwa kutoa hela kwa ajili ya kununulia watoto wao vinanda, kununulia watoto wao vitu vya kuchezea vya gharama. Nilishuhudia mtu mmoja ananunua mtoto wake kinanda 1,500,000, kinanda cha mtoto mdogo achezee nyumbani. Anaona ni sawa, ni starehe, ni sawa, lakini kwa kazi ya Mungu hilo jambo linamfanya nini? Hawezi kutoa hivyo, anaumia sana. Kwa nini toa hela yote iko kwa Bwana? Kwa nini toa hela yote kwa Bwana? Kwake inakuwa ni shida. Yesu sio rafiki yetu, hatuwezi kujitoa. Tukiambiwa tutende kuhubiri, tulipe gharama, ni shida, kwa sababu Yesu sio, hatuna urafiki wa kweli. Tuko tu kwa Yesu kwa maslahi, atuponye, atuondoe kwenye magonjwa, atuponye maradhi yetu. Tumekabwa, tumenigwa, majinamizi, hatuna hiki, hatuna kazi, tunaonekana tupo kwa Yesu, si urafiki hasa. Sisi ndio tunataka tufaidike. Yesu akiwa rafiki, tutafanya anayo tuamuru. Daudi alimwambia Yonathani, Yonathani akafanya aliyoamriwa na ikamsaidia. Kwa hiyo unaposema Yesu ni rafiki yangu, unatakiwa kujitoa. Amina. Kujitoa ni kuumia. Huwezi kujitoa bila kuumia. Huyu alitukanwa mpaka akatukanwa na mama yake, mpaka akachukia, lakini akaendelea kujitoa. Kwa hiyo kujitoa ni kuacha, ni kukanseli mambo fulani ya starehe, mambo fulani ya vitu fulani, ukafanya kwa ajili ya Bwana. Ni kuacha business zako, ukakisha unakuwekwa kwenye nyumba ya Bwana siku ya katikati ya wiki, ukijua chanzo cha baraka zako ni Mungu. Huyo bosi anayekuona una maana, huyo mume anayekuona una maana, ni kwa sababu hujaanza kuharisha. Ukianza kuharisha, mume anakuona ufai. Ukianza kuumwa, bosi anakufukuza kazi. Ukiwa na majeraha, ukiwa na kitu kinakuchoma kwenye mbavu, siku ya kwanza, siku ya pili, akiona uji kazini, anakuterminate, anaweka mtu mwingine. Anakupenda kwa sababu Mungu amekupa afya. Sokoni unaonekana kwa sababu Mungu amekupa afya. Kila unakokuona huyo ni kwa sababu Mungu amekuwezesha uko chuo, amekuwezesha uko pale, amekuwezesha umekuwa rais, umekuwa mbunge, umekuwa kiongozi, umekuwa afisa mtendaji, yuko aliyekuwezesha. Umekuwa amiri jeshi mkuu, umekuwa afisa, umekuwa DC, umekuwa nani, mkuu wa majeshi, yuko aliyekuwezesha. Siku ukiugua, siku ukaumwa, bosi akiona hauko, unatoka kwenye kiti kile, anawekwa mtu mwingine. Amina. Ukianza kuugua waziri, wanaweza kukutoa wakaleta waziri mwingine ambaye atakuwa effectively.
Wewe tayari umechoka. Kwenye kazi yako, sijui naendesha bodaboda, naendesha taxi, wanakuona kwa sababu una nguvu. Nguvu zikiisha, figo ikaugua ndani, bandama ikauma, tumbo likajaa, ukashrinki, ukakonda siku baada ya siku, unene wako ukaisha, hata mume anakukimbia. Amina. Sio mume tu, mdomo utanuka. Kama unachoma vitumbua unauza, mtu anunui kwako. Ni kweli? Mtu anakuja kwako kwa sababu una afya, anaangalia kuanzia usoni mpaka chini. Akiona udenda unakutoka huko, umebakia mifupa tu, jicho, utafikiri unakufa kesho. Atanunua? Vitumbua shilingi ngapi? Nashukuru. Anaweza kuwa ugonjwa wake umeingia kwenye vitumbua. Vitadoda hapo. Ni kweli? Ni kweli? Ndio maana wale wa duniani wana akili sana. Kwenye sehemu za biashara wanaweka mtu mwenye afya nzuri, yuko mzuri mzuri, anapendeza, ndio anavutia pale. Lakini ukionekana umechoka, miguu imeenda kushoto, imebaki mifupa tu, sema wewe hapana, hamna kazi. Wanatumia akili za kawaida. Amina. Sasa hivyo hivyo lazima tujue chanzo cha baraka zetu ni nani. Tusimsahau Mungu kwa kufanikiwa. Tusije kwa Mungu tu kwa sababu sisi tunataka Mungu atupe. Tuje kwa Mungu kwa kujitoa. Kwamba tunampenda Mungu tujitoe. Tunampenda Mungu tufanye kazi yake. Tukiingia kwenye kwaya kwa bidii, kama unaimba kwa bidii, uwe kielelezo kule unakotoka mitaani. Amina. Mpaka umshawishi Mungu akuone huyu ni rafiki yangu kweli, atulii mpaka tuongee, ni muombaji. Sasa sifa hizi zote hatuna, ila tukiumwa ndio Mungu anakuwa rafiki yetu. Tukiwa na shida ndio Mungu anakuwa rafiki yetu. Tukishika mimba zikatoka ndio Mungu rafiki yetu. Tukishika mimba tukapitiliza siku za kuzaa ndio Yesu, Yesu. Tunaonekana tumo kwenye kanisa, tunaonekana tunaimba kwaya, lakini tukiwa na afya hatumtafuti Mungu. Mungu akitupa magari hatuyaleti kanisani, hatuji kanisani, tunazurura mara huko Bagamoyo, mara huko Chamchuzi huko, mara huko Mbagala, huko wapi, unazurura tu. Hata siku za ibada kwaya umeacha, uongozi umeacha, majukumu yako umeacha, kisa umepewa Range Rover. Mpaka uugue ndio unaona umekuja kanisani. Kukaa kwenye Range Rover haiwezekani tena. Unahema utafikiri mbuzi. Unaendeshwa. Mshushe huyo, hata ukishuka utafikiri ni mti. Kwenye kiti uenei tena. Ndio nampenda mchungaji Robert, yuko wapi? Nataka kuombewa. Mungu hataki hizo bibi biashara. Anataka tukiwa na afya tujitoe kama rafiki yetu. Tutumike. Narudia tena, kutumika ndio sera halisi ya Mungu. Sio kukaa, sio Bwana asifiwe. Yesu alikuwa mtakatifu, hakuwa na dhambi hata hii. Hakukaa, hakutulia. Alichapa kazi kijiji hiki, kijiji kile. Alikuwa na activities za kumtukuza Mungu tu. Muda wote anatukanwa matusi, yupo. Walokole wa leo wakishapata Bwana asifiwe, wakapata madhabahu zao, wametulia. Ukipewa vyeo mzee wa kanisa, yuko tu hapo. Hata kama kanisa halina uamsho, halina chochote, yeye yuko mradi ana cheo. Tuchangamke, hatupo kwenye majengo haya. Aliyetuita ni Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Keti, aliyetuita ni Yesu. Kwa hiyo lazima tujitahidi, tuzunguke, tutafute wapi kuna uamsho, tuamke, vinginevyo Yesu atatuacha. Tutakuwa wakuu wa dini tu. Wakuu wa dini Mungu hana shughuli nao kabisa. Anataka watoto, anataka watu wa kutumika, anataka watu waliojitoa. Amina. Ukifanya kazi ya Mungu usimwangalie mwanadamu, mwanadamu hata kusaidia. Usimwogope mchungaji, mchungaji naye ni mtumwa tu. Leo kuna watu wanaogopa viongozi wa dini kuliko wanavyomwogopa Mungu. Kiongozi wa dini ana power kuliko power ya Mungu. Huo ni ujinga kwenye kanisa. Mwogopeni Mungu aliyetuita na kutuokoa. Mimi sikutishi wewe uniogope mimi. Huna haja kuniogopa mimi. Mimi nami ni mwanadamu tu. Mwogopeni Mungu aliyetuokoa. Mtafuteni huyo. Mtumikieni huyo. Mcheni huyo. Ndio. Mimi, amen. Mimi unitukane, unifanyie vyote unavyoona vizuri, lakini mheshimuni Mungu.
Mimi hata ukinisema haina shida. Mimi hata ukiniharibia sifa haina shida. Mimi hata usiponiita baba askofu, niite Robert, nitaitika tu. Ni mtumwa. Mtumwa gani ana heshima? Tongalini mtumwa akawa ana heshima? Yupo? Mtumwa hana heshima. Amina. Kwa mheshimuni Mungu, fanyeni kazi yake madam ni mchana, usiku unakuja. Mwenye masikio, mimi siko kanisani hapa kutafuta heshima, wala siendi Ulaya kutafuta heshima. Nataka kutumika kwa nguvu zangu zote zote, ili niokoe roho moja tu iende mbinguni. Na kama roho kuokoka kwake na nitukana mimi maradufu zaidi, nidhulumiwe mimi, lakini wewe usikwazwe. Amina. Mimi mnikwaze, lakini najitahidi niwe mpole ili wewe nisikukwaze. Mradi nikufikishe wapi? Ushindwe mwenyewe kwenda mbinguni. Usimsingizie mchungaji, usimsingizie kiongozi wa zoni, usisingizie mpendo mwenzio, usisingizie rafiki yako. Tumejifunza rafiki yetu ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo sasa kutumishi wetu ndio unaleta nguvu ya sisi kushinda upande wa pili wa shetani. Amina. Nguvu yetu sisi ya kiroho ndio inaleta kumshinda adui. Hatumshindi adui kwa sababu imeandikwa tu shetani toka. Anatoka kulingana na mamlaka uliopewa na Mungu. Sasa mamlaka uipate kwa kuombewa, ni kwa kutumika. Cheo chochote cha walimu lazima unataka kuwa grade fulani usomee. Cheo cha jeshi unakisomea. Cheo cha urais unakigombania. Cheo cha ubunge lazima upambane. Hakuna cheo, hakuna maslahi ambayo hayapiganiwi. Kwa hiyo na mamlaka ya kiroho inapambaniwa. Sasa tukiokoka sisi tunabweteka tu. Bwana asifiwe. Shalom. Ndio maana mapepo yanatukamata, majini yanatugonga, mimba zinatoka, tunakuwa vichaa, akili zinaharibika, tunarogwa na wachawi. Na mlokole anarogwa, ndio anarogwa. Kwa sababu kama hana mamlaka ya kumfanya afukuze upande wa pili, mamlaka ile inatafutwa na yeye mwenyewe, sio kwa kuwekewa mikono, kutafuta maji, mafuta. You are wasting your time. Ni kwa kutumika. Amina. Ngoja nikwambie, katika ulimwengu hapa duniani tukikutana na askari wamevaa mavazi, sare zao za polisi, tunajua wale ni trafiki, wale ni polisi, hawa wana kitengo fulani. Ni kweli? Tukiwakaribia zaidi tunaona vyeo vyao. Huyu ni koplo, huyu ana nyota hapa, huyu ana nyota tatu hapa, huyu amezagaa mpaka hapa. Tunamuogopa zaidi. Ni kweli? Huyu polisi wa kawaida, huyu ambaye ana mavazi ya kawaida, utaona ni wa kawaida kukamata kazi zake za hapa na pale. Mwenye cheo kimezidi anawaamuru wa polisi wa kawaida. Mwenye kimezagaa hapa, mamlaka yake ni yaani hata akitembea barabarani ni trafiki, unaweka saluti, unampisha kabisa. Amina. Unampisha kabisa. Wanasema ana utisho, si ndio? Ana utisho. Utisho ni zile tunaona mavazi yake na cheo chake. Mapepo pia yakitembea huko barabarani, yakikuta walokole wanaenda kuhubiri, hayatutazami kama sisi tunavyoyatazama ama tunavyojitazama sisi. Tumevaa nguo hizi. Mungu anakuwa ametupa mavazi ya kijeshi. Kila mtu anakuwa na vazi. Mapepo yakituona ni sawa sawa na wewe unavyoona polisi walivyovaa sare. Na wao wakiona walokole wanawaona hivyo. Huyu ana cheo gani? Hawa wana sare, wana vazi. Ndio maana linaitwa vazi. Lile vazi sasa na vazi la polisi, vazi la jeshi. Kwa hiyo kila mtu akipewa vazi la kilokole, mapepo kwenye ulimwengu wa roho yanamuona huyu ana vazi, ana cheo, ana heshima. Amina. Polisi, jambazi asogei. Kwa nini? Polisi wa kawaida anaweza asiruhusiwe kukaa na bastola, zikakaa ofisini, bunduki zikakaa. Ukishapanda cheo bunduki hata bastola mbili unakaa nazo, lakini una walinzi nje, utisho wako ni mkubwa. Kila askari aliyoko nje ana bunduki. Kwa hiyo hata jambazi anasema pale ni kwenda kupambana, usipite huko kabisa. Polisi wa kawaida mtu anaweza kaja akamwijia akampiga, akimtime tu anafanya nini? Anamuibia alivyo navyo. Amina. Ukienda nyumbani kwa polisi unamuibia kwa sababu hana bunduki pale. Lakini mwenye cheo kikubwa ana ulinzi. Shike jirani yako muulize, una cheo gani wewe? Kwa hiyo ukitaka heshima ni Ni inatafutwa, sio haiombwi. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Inapiganiwa. Fanya kazi ya Bwana. Jitoe, ubiri mitaani, onyesha sinema, hakikisha unaomba kwenye maombi yanakuletea cheo. Toa fedha yako kama huwezi kuomba, kulima huwezi kuomba huwezi, basi hakikisha kila mshahara wako unafanya kazi ya. Hata usipotoa hela, nunua chombo, nunua kamera, nunua mic, nunua speaker. Nimshukuru mtu aliyenunua hizi speaker. Sikuziacha. Lakini ziko vizuri, unaona mpaka nasogelea, usikii chui, ni gharama mpaka unasogea hivi. Ile pale, sijui amenunua nani, lakini mtumikieni Bwana. Hivi ndivyo inavyotakiwa hivi. Niulizeni jamani, baba tununue nini? Kuna nini kinahitajika? Usije ukaleta kitu ambacho hatukuhitaji. Ukakiona wewe kwenye akili yako ukaja ukakileta hapa. Ni vizuri kuuliza kwenye mitambo na mitambo apate and consult ili tujue nini tunahitaji. Sio sipo mtu anakuuliza Justin ninunue nini? Mimi naona utuletee feni. Lazima upate kibali kutoka kwangu, nini kinatakiwa. Amina. Aha. Kwa misingi hiyo kila mtu fanyeni basi kwa bidii, mtumikieni Bwana maana ndiye Mungu wenu katika jina la Yesu. Muda wetu sio rafiki na tunahitaji kwenda kwenye ibada rasmi ya maombezi. Hii ilikuwa darasa tu la kujifunza. Naondoka naenda Uingereza tarehe 10 naondoka. Nyinyi ni rafiki, sio watumwa. Lazima mjue ninaenda kufanya nini. Mtumwa hajui bwana wake afanyalo, si ndio? Sasa nyinyi kwani rafiki lazima mjue, na wote tuwe na malengo mamoja. Naondoka tarehe 10 naenda Uingereza. Nitakaa wiki hizi mbili. Tarehe 25 narudi. Tarehe 27 naondoka tena naenda Marekani. Kwa hiyo tuna tofauti ya siku mbili ama tatu hivi. Amina. Kule maandalizi yake ni makubwa, mambo ni mazuri huko, na kila kitu, tiketi tayari, visa tayari zimeshaandaliwa. Huko Amerika wameshajiandaa, huko Australia wameshajiandaa, kila mahali tuna kibali kisicho cha kawaida. Mpaka sasa na trip ya Australia na trip ya Amerika ya mwaka kesho. Kweli kweli mshike, amen. Mshike jirani yako mwambie iga ufe. Sasa na sio hilo tu, lakini na mialiko kila kukicha watu wanatuita kushoto ama kulia. Sasa bado tuna kazi za ndani nyingi sana. Tunataka kufungua makanisa Dar es Salaam. Sasa hivi tuko tunasuka jeshi kama hivi linavyokuwa jeshi. Jeshi likishakuwa tayari tutafanya mambo ya ajabu sana. Hatutahitaji umate watu, tunahitaji tu watenda kazi. Tutakwenda Mbagala kuhubiri, tutaandaa mahubiri, tutakwenda na majukwaa ya kisasa. Mbagala mkutano, usijui kesho ni operation. Tukifanyika, tumaliza mkutano, mchungaji tunamwacha hapo. Atajua anaanzaje. Tunakwenda sijui soko gani, tunahubiri mkutano. Hivyo tuna maono mengi ya kuitoa Dar es Salaam. Na shughuli yetu ni kupambana na watu wa maji, na hawa ndio hasa maadui wetu namba moja. Wengine wanafuata. Amina. Kwa hiyo tuna vision kubwa sana ya kuichukua Dar es Salaam. Ni swala la muda tu. Lakini Dar es Salaam kuanguka itaanguka. Nairobi kuanguka. Tumeanza kupanda wachungaji Nairobi, Mombasa, sijui Kisii. Hivi nilivyo kuna ziara ya kwenda Nairobi. Tutatoka hapa wote kuelekea kwenye kanisa letu. Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Tutakwenda Mombasa. Tuna kazi ya kufanya kuliko maelezo. Yuko mchungaji kutoka Burundi, askofu mmoja amesalenda mambo yake yote, anataka awe Mkanani, Kanani ianze Bujumbura. Na yes. Amen. Kumbe tunakuwa kimataifa kweli kweli. Lakini mtazame Bwana anatupeleka hatua kwa mambo ya Mungu hayahitaji haraka, anahitaji kutulia tu na Mungu atakupeleka anakotaka yeye. Waache watu wakuseme mwasi, ufai, mpumbavu, wewe achana nao. Wewe dili na Yesu badala ya kudili na watu. Mungu atakupeleka kule usikotarajia kufika, utafika. Mshike jirani yako ambaye nakuhakikishia wewe utafika Marekani.
Ngoja nikupe mfano. Sasa hivi hapa Aida nini kule wapi kule Ohio, maandalizi yake ni makubwa. Watu wanasema tunasubiri baba aje, kila kutoka state mbalimbali. Lakini wako washirika wetu wa Amerika. Tunaenda kufungua kanisa la Kanani. Amina. Wako washirika kutoka Idaho, Wisconsin, kutoka Kansas, kutoka Indiana, kutoka Tennessee. Hawa ni members wa tunataka tukienda kazi tutakaa pale ni Dayton kujenga, kutengeneza mfumo wa kanisa la Kanani. Lakini pia kutengeneza watendakazi. Wale watakao kuja tuwapandikizie waende Kanani, ule moto unaowasha Dayton wachote pale wakawashe Idaho, wakawashe Kansas City, wakawashe Wisconsin. Amina. Kwa hiyo Amerika na yenyewe tutaichukua tukiwa tumekaa hapa. Na amen, muda umeisha. Wakija kushangaa watakuta he, Kanani imeenea Amerika nzima. Umefanya fanyaje? Ndio hivi. Hivi hakuna mtu siri hamna, ndio hii hapa hii. Neno mnalolisikia hapa mkijifunza mkauwasha unawaka. Kila mtu akitoka hapa akawasha akawasha akawasha. Dar es Salaam haiko mbali sana kutwaliwa. Watu wameshachoka na mafuta, ndugu zangu, wameshachoka. Wanangoja kanisa mbadala, na kanisa hilo ni Kanani. Katika jina la Yesu. Tuketi. Ile sasa kila askari aliyoko hapa ajue tunatengeneza jeshi. Kabla ya kupigana kupata ushindi ni vizuri kuwa na jeshi imara. Badala ya kukimbilia kwenye pigano, kaa chini kwanza, tengeneza jeshi, askari imara, wanaojiweza, wanaojitambua, wanaojifahamu. Alafu ukienda utaichukua nchi. Lakini ukipeleka askari mbele, wanaweza kwenda kweli wakapigana, mwisho wakapigwa tena, ile eneo likachukuliwa kwa mara nyingine. Kwa misingi hiyo tunakwenda vitani, sisi tunaambatana na mtu. Tukienda uwanja wa ndege, kila anayetaka kuja aje. Nitaondoka Jumamosi saa 3 ijayo, saa 3 usiku nitakuwa uwanja wa ndege. Tunatengeneza nani yetu pale, sare zetu, au kama una sare njoo hivyo hivyo tu ulivyo, kama una viatu njoo hivyo ulivyo. Tutakutana pale uwanja wa ndege Jumamosi saa ngapi? Saa 3 usiku. Kwa hiyo baada ya pale mtajua tena tarehe kurudi tarehe 25. Nitaingia kwa vyote vile saa 6 usiku. Amina. Mtakuwa mmeshajipanga, tutawasiliana. Amerika na hapa ni simu zimefanya dunia iwe kijiji. Kinachoendelea mtakiona live, kinacho kila mahali, kila kitu kitakuwa so open, hakuna ambacho kinafanya tutuwe mbali. Na kila tatizo lililoko hapa mtalijua nikiwa Amerika ama huko Uingereza. Amina. Kwa hiyo kazi yako sasa, ukishajua, kwa sababu ni rafiki, unajua tunachoenda kufanya, uombe, ushindane, ungoe na kubomoa. Lakini wapelekee watu habari njema hizo. Wanaosema mwasi, mwambie, je, ni jambo dogo hilo? Sauli anaendelea kupigwa, ni jambo dogo hilo? Goliath anapigwa, ni jambo dogo hilo? Mungu atatupa. Tunaonekana wadogo kanisa la juzi, lakini ndio Daudi. Goliath yote aliyesimama Tanzania, Kenya, atapigwa na Daudi. Sema amen. Ndio. Katika jina la Yesu. Simama hivyo hivyo. Mpaka sasa Uingereza ilikuwa twende na Fanuel na Wright, wamefail kwa sababu ya visa hazijawa wazi kwao, kwa sababu hiyo wao watabaki na hilo swala la kubaki wao wataendelea kutia bidii, kwa sababu bado tunakwenda mara kwa, ni vitu vya kawaida, tunabaki unajipanga upya tena.
Umeferi, umekosa visa Rutegenda, unabaki, unajipanga, unajiandaa tena msimu. Unarudi nyumbani unamwambia Bwana, Amerika imeshindikana. Wala usiseme ngoja nikae mjini mpaka bishop arudi ili nikirudi nyumbani waonekane na mimi nimeenda. Waambie wale uliowatangazia imeshi. Unaeleza tu wazi, wala sio jambo la ajabu. Amina. Yaani ukishindwa kabisa sema kama mtoto wa mchungaji amebaki, mimi ni nani? Sasa yule mtoto wa mchungaji inabidi kuwa imara ili wengine waone kwake. Sio awe uyoga. Mimi sasa ameniacha uyoga uyoga, hapana. Unakaa pale, hai blaza, go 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 go, father nenda. Ili watu waone kwa mtoto wa mchungaji alivyo imara, na wao wanakuwa imara. Mwenye masikio. Ndivyo tunavyoenda hivi. Mungu anachia challenge kabisa mpaka kila mtu apokee. Ndio maana tunatoa adhabu kwa James ili watu mjifunze, tunatoa adhabu kwa Right, kwa sijui Rau, sijui kwa Laineti, ili watu wafanye nini? Ukipewa adhabu, kaa, weka miguu iliyo pinda pinda, tuigongeremee ikae vizuri. Amina. Tulichukua hela kwa Dani pale sijui za kwenda kumuona, akasema ikatwe hiyo nusu hapo. Ili ikianza huko, shoka likianza huko, ujue shoka linakuja kwenu. Wenye masikio unatakiwa kuwa mtendakazi imara. Ukiwa Gongoromboto pale imara. Sio legelege. Mchungaji anasema tukutane mwisho wa mwezi huu, tukutane, mimi nauli sina. Kutoka hapo kuja hapo nangoja mtu akuchangia hela. Tunamchangia mtu ambaye labda ni mtoto mchanga kiroho. Hapana kuweka michango ya kuleta watu hapo. Watu waje. Kanisa lifungwe. Leo ni mwisho wa mwezi, wote tunakwenda makao makuu. Amina. Labda awe mchanga kiroho ndio tutambeba. Lakini wa zamani sina nauli, kaa. Kaa huko nyumbani. Kila mtu nauli 500, 600, 1000, 2000. Hela gani hiyo? Hizi simu kiwa unaziweka ndani ya mzizimi zinatusumbua. Una shoot video uzimi simu. Unaweka hivi weki vibration. Marufuku. Kiongozi wa James, watu wote wenye wapa kamera cha kwanza waache simu zao huko ama wazizime. Ili iwe rahisi, wasiwe wanatuingilia mara kwa mara, haina maana. Nilikuwa nasema nini? Mrs. Dan, Mrs. Msurwa. Uzunike. Sawa. Sawa kabisa. Hebu rudia tena.
Tunapokosa nafasi ya kusafiri kwenda Uingereza, Marekani, tusinung'unike bali tuwe imara na wengine wazidi kujifunza kutoka kwetu, kwa sababu hizo safari zipo nyingi tu.
Yes, yes.
Ukikosa leo utaenda wakati ujao.
Yes, safi kabisa, safi kabisa. Safi. Kwa hiyo mkibaki mnashughulikia sasa, mtaongozwa na Msurwa pale, Niko, Right, Fanueli, mshughulikie sasa ziara ya kwenda wapi? Amerika. Amina. Kule ni kanisa letu. Sisi ndio tunaandika barua. Kuna watu tunaandika, sisi ndio tunaenda pale. We hapa tu tatizo ni embassy kwenye ubalozi. Ukipata chance pale umeenda. Tafuta nauli tu milioni 5. Hela ndogo sana. Dola 2500. Inawezekana? Mshike jirani yako mwambie tafuta hela wewe. Na haleluya. Haleluya. Kwa misingi hiyo tunaenda kabisa mwaka kila mwaka. Yaani tuna hakika kwenda Marekani kila maandalizi yako kule. Wewe nyinyi mtasikia. Ni tunaenda kuandaa mpango kila mwaka. Umekosa leo, mwaka kesho utaenda. Lakini tunakwenda kutanua Canada, si wapi, China huko wapi. Utaona mambo makubwa ya ajabu. Mungu anaenda, Mungu yuko kazini. Amtamtumia Daudi kumpiga Goliath. Ndio. Njoo. Ndio, naam. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana asante kwa ufunuo na maono haya ambayo nimeyapata leo. Bwana nitie nguvu niwe askari kamanda ambaye nina mavazi rasmi kwenda kukabili kila upepo unaotoka kwa shetani. Yesu nitie nguvu kwa maarifa haya. Mimi ni rafiki yako, mimi sio mtumwa tena. Nimejua tangu leo ni rafiki wa Yesu. Paza sauti yako.
Yesu kwa kwako. Mwambie Bwana asante kwa maarifa haya. Asante kwa kuniwezesha kuyajua haya ambayo nimeyajua leo. Nakusihi unifanye kuwa kamanda wa Yesu. Nataka kupanda cheo Bwana. Nataka kupanda cheo Bwana. Nataka kwenda kuhubiri kama kamanda wa Yesu. Nisiwe mnyonge. Mimi ni rafiki wa Yesu. Mimi ni rafiki yako ya Yesu. Nisaidie kuyajua haya. Nisaidie kuyatambua haya. Katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Bwana Yesu, asante kwa maarifa haya. Umetufundisha mtumwa ajue afanyalo bwana wake. Lakini katika somo hilo umetufundisha juu ya urafiki wa Daudi na Yonathani. Ukatufundisha katika Mithali, ukatufundisha katika maandiko. Hakika asante kwa maarifa haya. Itoshe tu kusema Bwana tusaidie tuwe marafiki zako. Mimi kuanzia leo, sisi kuanzia leo sio watumwa, ni rafiki zako. Roho Mtakatifu, endelea kutanua maarifa ndani yetu zaidi kuliko vile ambavyo tumesikia. Adui yetu ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Naam, asante. Tunatoa sadaka kwa namtolea Bwana kwa furaha. Amen. Sasa mkishasikia tutoe sadaka kwa watenda kazi, unajua na kitengo chako cha kuimba, unangoja nini? Unaanza hapo hapo tu. Unapata sauti yako moja kwa moja.